Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabihi wasallim. Hii ipige mara 1575 a. Ukiwa umefeli ipige mara 1440, zote hizo riwaya zake ziko. Ipige hiyo ukiwa una udhu. Ukishamaliza, kwanza nikubashirie, kama una majini humalizi, lazima yaripuke, lazima ulie na utakuta kuna sijui niseme vipi, ukifanya mwenyewe utaifili hizi amali zina nuru. Yani ukifanya hivi, yani unahisi kama unapaa, unatokwa na jasho, yani kuna raha fulani. Basi mimi unaweza ukanikuta mimi sina majini, mimi nasomea watu majini, sawa eh? Na Mwenyezi Mungu anahifadhi. Unakuta unaifanya, lakini ile halawa ile ladha inakuja, unajikuta tu unaweza ukasimama kama mwili una vibration, maswali yale, hasa ukifikiria malimwengu yale makubwa. Basi ukiona hiyo hata balagha ya malun, ujue unaanza kufika penyewe sasa. Basi kazana na hiyo hisia, ikija usiache, shikilia kisawasawa, dhukuru shida zako, dhukuru matatizo yako, utaona mambo yanakwenda namna kama hii. Presha za dunia zitaisha, dhiki zitaondoka, majanga yataondoka. Mwenyezi Mungu atakuletea riziki pale ambapo hujatizamia. Mwenyezi Mungu atakufanyia surprise, utashangaa wewe, utashangaa kabisa kabisa, utashangaa. Kuna watu wanaishi kwa majanga tu daima, lakini hii ndo nuru. Sheikh Uthman Michael alipoanza kushika hivi vitu, majina mengi yamekuja. Sheikh Freemason, Sheikh anatoa makafara, hata hizi mbuzi anazochinja, mwangalieni sana huyu bwana. Nikaambia ndiyo, kafara hizo mimi nampa Allah, na ufreemasoni wangu ni kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na siku hizi nimekuwa na tabia, hata zile dua siombi moja kwa moja. Kama kuna kitu nakitaka, unakuta namswalia Mtume afu naingiza hisia Allahumma salli, basi hicho kitu lazima nikipate. Baridi kabisa kinakuja.